Ajabu. Praise the name of the Lord. Na ndio hakika mimi nasikia kunyenyekea na nasikia kuogopa na kutetemeka mbele yake. Bwana asifiwe. Because yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Mungu ambaye tuko naye. Yeye ndiye Mungu ambaye tunatembea naye. Yeye ndiye Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeye alinena na amesema na ametuahidia. So sioni mahali ambapo sisi tunaweza kuogopa ama tunaweza kutetemeka. Bwana asifiwe. Because kama alinena, amenena. Kama ameahidi, ameahidi. Praise the name of the Lord. Hatabadilika na habadiliki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hatabadilika na habadiliki. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Maana sikia vile ananena katika neno lake. Bwana asifiwe. Ya kwamba yeye habadiliki na hatabadilika. Hilo jambo linanifanya hata niwe na kuwa na more confidence katika njia yake. Sijui kama wewe uko na hiyo confidence, sijui kama wewe hauna hiyo confidence. Lakini mimi nasikia nikiwa na confidence zaidi katika presence yake. Why? Because agano lake ni la milele. Bwana asifiwe. Yeye akishanena amenena. I don't know whether wewe unajua hivyo ya kwamba yeye akishanena amenena. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeye akishanena amenena. Halo. Yeye akishanena amenena na yuko hai. Bwana asifiwe. Neno kama sasa hivi nimefungua kinywa ninanena. Maneno ambayo ninanena yanakufikia kwa masikio, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Na hakuna vile naweza chukua lile neno ambalo litatoka kinywa changu saa hii nirudishe. Ni wewe ulichukue vile utalichukua. Unajua saa ingine hata mtu anaweza nena kila mmoja atoke hapa na tafsiri tofauti. Na vile mtu ameichukua, mimi ni ngumu sana nibadilishe huyo mtu. Nimwambie hapana, hukuelewa vizuri. Ni ngumu. Bwana asifiwe. Because kila mtu ataenda na tafsiri yake na vile ameichukua. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Na hapa ndio kuna danger habari ya neno la Bwana, kwa sababu mara nyingi sisi huchukua tafsiri kila mtu aina yake na tunatembea naye. Na wakati mwingi inakuwa ile tafsiri haitusaidii. Wakati mwingi ile tafsiri inakuwa ya kwamba wengi haifanyi jambo ndani ya maisha yetu ambayo iko supposed kufanya. Praise the name of the Lord. Nikiangalia katika Revelation, hebu tuangalie tu Ufunuo chapter 1. Hapo Ufunuo chapter 1, if I look at verse 18. Verse 18 inaniambia, I am he that lives and was dead, and behold I am alive the evermore, forevermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Bwana asifiwe. Ati na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Hebu nitaanzia 17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Yohana anaandika. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Mahali nitaka kuanzia ni hapa. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Because katika kitabu changu cha Kizungu, oena, kwa kitabu changu cha King James imeanzia 18, I am he that lives. But kwa Kiswahili version imeanzia hapo 17 mwisho. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Bwana asifiwe. Na aliye hai. Nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Bwana asifiwe. Yeye yu hai milele na milele. So even right now you hai. Bwana Asifiwe. Na anaendelea na kusema, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. In my King James Version, Bwana pale wametafsiri the grave. Kuzimu wametafsiri grave. Bwana asifiwe. Yeye ako na funguo. So mtu aliye na funguo, hebu niulize swali. Yeye si ndio ufungua mlango? Wewe kama umeshika funguo na usimame mlangoni, mtu asiye na funguo kweli anaweza fungua na ingie? Si ni wewe uliye na funguo utafungua. Praise the name of the Lord. Hapa anasema yeye yuko hai na yeye yuko na hiyo funguo ya mauti na ya kuzimu. So nobody else has the key. Kumbuka aliingia akafa, akaenda kwa shetani akamnyang'anya funguo. That's what my Bible tells me. Bwana asifiwe. So yeye Kristo aliye hai, yeye aliyekuweko mwanzo, anasema, anamwambia Yohana, funguo mimi ninazo. Hello. So wacheni tutazame na tukae tukukumbuka ya kwamba funguo ako nazo. Na huyu aliye na funguo, tukiendelea hapo mbele, anaendelea na kuongea. Bwana asifiwe. Anaendelea na kuongea. Let us look at hapo Revelation bado, ama Ufunuo wa Yohana hapo 3. Tuende katika verse 3, chapter 3. Let us start from 14. Hapo tu 14. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. And I think Kelvin, you'll help me a bit because ndio tuweze kwenda haraka haraka kwa sababu ya masaa. Tukiangalia hapo 14, soma tu from verse 14. Anatuambia nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika:
Yohana ambaye Yesu ametoka amemtokea, anaambiwa yeye aliye hai na ako na funguo ya kifo na mauti, anamwambia andikia kanisa hili, maana alikuwa amepewa messages kwa makanisa yale 7. So kwa kanisa hili ambalo lilikuwa linaitwa Laodikia, akaambiwa waandikie hivi. So yeye aliye na funguo ya kifo na mauti anaongea, anasema nini kwa hilo kanisa?
Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Ungewachia tu hapo 17. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye aliye na funguo, yeye aliye hai, yeye mwanzo. Sababu hata hapa anaambiwa haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Nani? Yeye Yesu Kristo. Shahidi aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Ananena na nyinyi kanisa la Laodikia akisema nini? Na yajua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. So in other words, hauko mahali. Unasema umeokoka, unasema wewe ni wa Mungu, unasema unajua Mungu. Anasema hata hauko na baridi, hata hauko na moto. Uko tu hapo katikati. Na honokire mwaka wa 19 watu na unajua Mimi ona ndio Ngai nĩandiganĩirie, sielewi. Hujui uko wapi, haujui unaelekea wapi. Anasema ni hauko moto, hauko baridi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, badala ya kuwa pale nayajua matendo yako, kwa kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, because uko pale katikati, hujui uko wapi. Heri ungekuwa baridi ama uwe moto. Mashtaka Bwana anaona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni vema sometimes wana wa Bwana tuwe tukijitazama, kila mmoja wetu unajitazama, mimi najitazama, where are we? Niko wapi? Unajua sisi huingiana na dunia tunasahau ya kwamba kunaye mmoja ambaye ametutazama. Mara nyingi tunahubiriwa tunasema there is grace. All right, I agree with you. Grace iko. But kumbuka huyu ambaye anaongelesha Yohana anaongea wakati ambapo ashaenda na akafa na akafufuka. Sasa anafunulia Yohana. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba anaambiwa ni wale walikuwa wa zamani. Sometimes sisi husimama tunasema ni watu wale walikuwa zamani, wale walitembea naye siku za Musa. Sisi tuko under the grace. Ole wako. Bwana asifiwe. Kwa vile anasema hauko baridi na hauko moto, uko tu hapa katikati, uko honoki, wahonoki. Na hiyo ndio inafanya hakika tudharauliwe kanisa, because we are neither hot or cold, we are just there in the middle. Hallelujah. Saa hii dunia iko supposed kuwa ikikimbia inakuja ndani ya kanisa. Ribo shanda rabo. Ipewi ntuida. But look, we are cold, we are not cold, we are not, we are hapo, hapo. Hatujui sisi kama ni Wakristo, hatujui kama kweli Mungu yuko pamoja nasi, hatujui twatoka wapi, twaenda wapi, we are just there. Hello. Bwana asifiwe. Hallelujah. Pande hii wakiongea hivi tunaongea hivi, wakiongea hivi tunaongea hivi. What about huyo ambaye anasema ako na funguo ya kifo na mauti, ambaye anatumana kwa kanisa? Hallelujah. Bwana asifiwe. Haujui kama uko wapi. Anasema heri ungekuwa baridi au moto, because ukiwa baridi kutatumwa mtu ambaye atakuweka moto, sio? Ukiwa moto Baba itakusikia. Lakini tuko hapa hapa katikati. Anasema nini? Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutupa utoke katika kinywa changu.
Tapika.
Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Hello. Mara nyingi that's what we are. Ona nini hoyaga ngĩbundithagio nani ngĩonaga ndĩrakĩarĩrio na onaga maono. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mtalipenda because ukweli lazima tuongee. Ukweli itatu set free. Bwana asifiwe. Because right now kanisa vile imesimama, kama imesimama vile yeye aliye na funguo anataka isimame, tukiwa moto watu wangekuwa kijaa kukimbia makanisani. Vile saa ingine ulikuwa unaona zamani walikuwa vita ikitokea, nasikianga zamani watu wakitorokea kwa kanisa, hakuna mtu alikuwa anaguza wao. Si mimi usikia hivyo watu wasema zamani siku za uovu. Bwana asifiwe. Hakuna ule angekaribia kanisa. People used to fear the church. Wapi? Wapi representatives wa Yesu Kristo? Hakuna. We are just there. Alafu amongst us tunainukiana, tunaringiana, tunapigiana kifua, tunaongea, we talk a lot. But wapi huo moto ambaye Baba alituwapatia ili tukaweza kuwa ambassadors wake duniani? Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha. Yes, that's what we do. Sisi hujicomfort na kujipiga kifua. Sisi huona ni kana kwamba we have it all. I feel I have it. Ule mwingine feels he Jesus. And that is why alisema Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi ambaye atatenda, sio mwanadamu. Ingekuwa ni mwanadamu basi na Petro wangetoka. Lakini waliambiwa ngojeni mpaka msaidizi na aje, maana sio nyinyi mtatenda. It is I aliye hai, aliye na funguo ya kifo na mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akasema ati nitajitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge. Nduremenya, unadhani huko, lakini kuna unyonge mkubwa sana tuko nao. Bwana na tusaidie sana. Na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hivyo ndio Baba anaona. Anatuona tukiwa wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi. Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Tuacheni kuchukua hili jambo la Mungu for granted. Because wakati kuja kama hii saa hii tuko huwa masiku kama haya, whereby kila mmoja uwe peke yake, na jukumu yetu ni ya kutazama juu. Bwana asifiwe. Tazama, utatazama juu na uchi, ubaridi, hakuna jambo ndani yako, na wewe bado wasikia ni kana kwamba upo. Hatete homono ni. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na isiwe hivyo juu ndani yetu kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe. Hili jambo likanipeleka back katika Jeremiah 14. Let us go to Jeremiah 14. See what the Lord is teaching us today. Because hapo ndio tulani nayo siku ya leo. Go to Jeremiah 14. 14, neno linatuambia nini? Ingia hapo brother, utusomee tusikie vile Bwana ananena. Because wana wa Bwana, it is high time to understand. Hallelujah. Sisi ndio tunamhitaji Mungu, sio yeye anatuhitaji. Na mara nyingi sisi ubehave kana kwamba yeye ndio anatuhitaji. Nyara ninogete na ni Ngai uyo. Siku wengine huongea hivyo. Ninogete ni Ngai uyo, nyara nikurekia Ngai riu. Like as if you're doing anybody a favor. Bwana asifiwe. You're not doing anybody a favor. Ukisema unamuacha, wewe ndio unaenda kuwa katika hatari. Jeremiah 14 inatuambia nini? Soma tu haraka. I think we should just read. Ningekukatia but soma kwa haraka tu, nitafafanua mahali nataka.
Neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Yuda huomboleza na malango yake yamelegea. Wameketi chini, wamevaa kaniki, na kilio cha Yerusalemu kimepaa juu, na wakuu wao huwatuma watoto wao kwenye maji, nao hufika visimani wasione maji, hurudi na vyombo vyao ni vitupu. Wametahayarika na kufadhaika na kuvifunika vichwa vyao, kwa sababu ya nchi iliyopasuka, kwa kuwa mvua haikunyesha katika nchi. Wenye kulima wametahayarika na kuvifunika vichwa vyao. Naam, kulungu naye uwandani amezaa, akamwacha mwanawe kwa kuwa hapana maji. Na punda mwitu husimama juu ya vilele vya milima, hutweza pumzi kama mbwa mwitu. Macho yao hayaoni sawasawa, kwa kuwa hapana majani. Ijapokuwa maovu yenu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, ee Bwana. Maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutendea dhambi. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu, kwa nini wewe umekuwa kama mtu akaaye katika nchi hali ya mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa usiku moja tu. Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiyeweza kuokoa? Lakini wewe Bwana u katikati yetu, nasi tunaitwa katika jina lako, usituache.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Bwana awaambia watu hawa hivi.
Ngojea hapo. Bwana asifiwe. So Yeremia anaambiwa vile kutaendelea na wana wa Israeli, vile kutakuwa na ukame. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anaambiwa neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. So anaambiwa kwa nini? Haleluya. But Yeremia ndio hapa nilitaka kusimamia, anarudi kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Yeremia anarudi kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hapa kunakuwa na ombi kwa Mungu. Haleluya. Number 7, tunaambiwa nini? Ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutendea dhambi. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu, kwa nini wewe umekuwa kama mtu akae katika nchi hali ya mgeni? Wanamuuliza Bwana, kwa nini unakaa na sisi ni kama wewe ni mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukae upande ili kukaa usiku mmoja tu? Unakaa nasi kama mgeni. Si ni vile sisi husema? Si ni vile sisi hutetesha Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Si ni vile sisi hutetesha Mungu? Si ni vile sisi ukaa ni kana kwamba ni kama we are doing God a favor. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nauliza swali. Hili jambo tunasikia hapa si utendeka kwetu? Si hivyo hivyo ndio sisi huwa. Bwana asifiwe. Hata saa hii maswali tunauliza Mungu maswali mengi. I'm sure. Katika maombi we are asking him questions. I'm sure. Bwana asifiwe. Hallelujah. But angalia, na tunamrizonia kama vile Yeremia anafanya, si ndio? Haleluya. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu, kwa nini wewe umekuwa kama mtu ukae katika nchi hali ya mgeni? Haleluya. Na kama mtu mwenye kusafiri ageukae upande ili kukaa usiku mmoja tu. Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiyeweza kuokoa? Lakini wewe Bwana u katikati yetu, nasi tunaitwa jina lako, usituache. Halo, tunaitwa jina lako ati usituache. Halo, tunaitwa jina lako usituache. Wachaneni na mtu mwingine, sikizeni neno. Kwa nini usituache? Bwana asifiwe. Haleluya. Usituache. That is exactly what we are doing. Ukaendelea na kusoma Yeremia 14 yote utaona. Na kila mara Yeremia aliponeneshwa, hata tukiangalia 13 anasema nini?
Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia, hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, Wala mimi sikuwatuma, lakini husema, upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Na watu wao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu ya Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika wao na wake zao na wana wao na binti zao, maana nitamwaga uovu wao wenyewe juu yao.
Bwana asifiwe. Kwa nini? Maana hata wakati ambapo yale yote wameambiwa, na Matthew Yeremia anajaribu kusimama katika pengo kwa ajili ya hawa watu, si ndio? Anambembeleza Mungu na anamkumbusha hawa ni watu wako. Usikuwe kama mgeni ambaye anapita. Wewe si ni wanaitanishwa na jina lako. Nimeangalia nikiwa Mungu. Hakuna jambo sioni. Kumbuka pale katika Laodikia wameambiwa nini? Tunadhani tuna utajiri wote. Tumefika. Hakuna kitu sina. Mimi huona, mimi husikia. Hapa wanaambiwa hata manabii wamewatabiria. Hamtauona upanga. Kuna amani kwethayo. Kayaroga ni ekomorathi. Unajua hivyo ndio kuna kuanga. Hapa. Hapa. Because tumekataa kuwa moto kusikia na kungoja kutoka kwa Bwana. We are excited, tuko na haraka, tuko na upesi. Tuonwe, tusikiwe. But it is sad because wakati ambapo hatujasimama katika lile pengo ambalo Bwana anataka tusimame, sisi wenyewe na wale ambao wanatusikia tuko katika hatari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because hatuko moto na hatuko baridi, tuko vuguvugu. Na katika uvuguvugu wetu tunaendelea nasi na kudanganywa na kudanganyana. Oh, hallelujah. Because one thing, you know why ninaweza kudanganya? You know why ninaweza kusimama na niongee yale yote ninaongea hata kama ni kitu negative? Simuogope. Hallelujah. Unajua mtu ambaye yuko moto, kabla hata aongee jambo, ufikiria twice. Because nije nikwambie Mungu ameniambia, nikiassume ati Mungu atatimiza, kuna hatari. Na sijasikia, hajanituma. Lakini hapa angalia, tumeambiwa vita ni juu ya wao manabii na hata juu ya wale ambao wamepewa ule unabii. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni hatari, wana wa Bwana, wacheni turudi tuwe moto. Baba anataka tutembee pamoja naye. Baba anataka tupate katika lile pengo ambalo linafaa. Let us not thump our chests. For what? Hata ni ukaniona na leo uniangalie uniinue juu, utanisaidia na nini saa ile nitakuwa kwa giza peke yangu? Utanisaidia na nini saa ile nitajipata niko kwa vita peke yangu? How are you going to help me? Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So wacheni wana wa Bwana tukubali tusikie vile Bwana ananena, because hivyo sivyo Bwana anataka tukae. Hallelujah. Oh, hallelujah. Umefikisha wapi?
16. Tumeshasoma 16.
Verse 17.
Nawe utawaambia neno hili, macho yangu na yatiririke machozi usiku na mchana, wala yasikome, kwa maana bikira binti ya watu wangu amevunjika mavunjiko makuu, kwa jeraha isiyoponyeka. Nikitoka kwenda shambani, tazama, wako huko waliouawa kwa upanga. Na nikiingia mjini, tazama, wamo humo wanaougua kwa sababu ya njaa. Maana nabii na kuhani wote wawili Huenda huko na huko katika nchi, wala hawana maarifa. Je, umemkataa Yuda kabisa? Roho yako imeichukia Zayuni? Mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kutuponya? Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama, tukafadhaika tu. Ee Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi.
Bwana asifiwe. Hati je, umekataa Yuda kabisa? Roho yako imeichukia Sayuni? Mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kutuponya? Tulitazama amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Wana wa Mungu, Bwana anahitaji tuwe moto. Haniwezi niambia ya kwamba atakuwa akisikia na hakika ukitoka hapa wewe hauko katika njia zake. Wengi wetu tumechukulia wokovu rahisi na tukachukulia tu ni kama jambo la mzaha na jambo la mchezo. Hapa tunaona wana wa Israeli walipitia magumu. Yeremia anajaribu kuongea na Mungu, anajaribu kusimama kwa pengo kuwalilia. Mungu bado anampa jibu, bado anamwambia hapana. Hapa anamwambia hata si makosa ya hawa, ni manabii waliwaambia. Anamwambia walisikia manabii, si kutuma manabii wao na manabii wao watakipata. Bwana asifiwe. Umewawa kwa sababu ya hii na hii. Kwa hivyo Mungu anaendelea na kunena na wao. Yeremia anajaribu kusimama katika pengo, Mungu anaendelea na kukataa. Children of God, ukitazama uendelee na kusoma neno hili katika Yeremia 14, na ni vizuri uende usome, utaona Yeremia alikuwa ananena, Mungu alikuwa ananena, Yeremia anaomba, anaingia katika pengo. Mungu anaongea, Yeremia anasimama katika pengo. Praise the name of the Lord. Na every time aliposimama katika pengo, Mungu alimpa jibu ya jambo lile anataka kutenda, ama kwa nini ameona inafaa atende vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Because yeye Mungu utazama jambo ananena kulingana na yeye vile ameona inafaa. He looks at it na anaitazama with caution. Na by the time Mungu atende jambo, huwa ametazama na amengoja na ametuangalia. Haleluya. Bwana asifiwe. So ni nini wana wa Bwana nataka kuambia siku ya leo? Tuondokeni kuwa vuguvugu kutoka siku ya leo. Wacheni tuache kubeba wokovu kama jambo rahisi. Some of us sisi huwa holy Sunday tukikuja kanisa. Bwana asifiwe. Tukikutana na brother ama sister, saa hiyo amina, na tunafurahi. Lakini the moment tumetoka kwa ile gate, akili iko kwa mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Akili iko kwa yale ambayo yanaendelea duniani. Wengine wakizini uko pale. Bwana asifiwe. Wengine wakiiba uko pale. Wengine wakikunywa uko pale. Wengine wakivuta bangi uko pale. Oh, haleluya. Wengine wakivaa nguo uchi uko pale. Ni fashion. And nowadays amuoni ni kama kitu mevaa na ni fashion. Good. Vaa tu, toa zote. Hata niuliza mbona msitoe tu muende uchi tu mara moja. Praise the name of the Lord. I mean it will be better. Hallelujah. Ukiangalia vile dunia inafanya unafanya. Then una expect huyo Mungu ukimuita wakati wa shida akusikie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Usipodanganyana, usipolaaniana, usiposengenyana, usipoongea mabaya kuhusu mwingine, unataka kuniambia Umsaidie na umuombee. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akasema, na tumerudi pale katika Revelation, hivi ndivyo anenaye. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo anenaye. Nani? Huyo aliye na kifunguo ya mauti na kuzimu. You either are hot or cold. Otherwise nitakutema nikutoe katika kinywa changu. Wewe imagine siku ya leo, dakika hii, uwe Mungu ashakutema na unatembea duniani ukisema nimeokoka. Wengi tunasema kuna grace, lakini kumbuka ya kwamba yeye Yesu ndiye ameongea. Kwani alikuwa ajui kuna grace? Nijibu. Ndaramenya kwĩna wega. Tũtingĩhoyaga he wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũngĩkĩhotaga nĩ automatic ũrĩ thĩinĩ witũ wĩna ithuĩ, imetufunika hiyo grace, imetufunika. Bwana asifiwe. Tunajaribu kusema hayo mambo walifanya siku za wale wa zamani, kina Jeremiah and the Old Testament. Kwa hivyo sasa tuko hapa, sisi tuko safe. Ole wako, ole wako, because mimi mwenyewe nishaona wengi hata wakiingia kwenye makaburi, nishaona wengi maisha yao ikimalizika. Because of what? Tumejipiga kifua, tumejiinua, tumeona ni kama tumefika. Baada pale neno katika Revelation ilisema nini? Unajisikia we ni tajiri, uko okay, uko sawa, niko poa, mimi niko ndeho muno, Mwathani agocwo. Haleluya. But wana wa Bwana, Yesu anasema hivi, turudi kwake tuwe moto. Mwathani agocwo. Tukiri dhambi zetu na makosa, tumrudie, maana hivyo ndio anataka. Haleluya. Tuache yale ambayo tunafanya ambaye hayamfurahishi, ili wakati ambapo tunainua mikono kwa kanisa lake kama leo, oh haleluya, haijalishi ni wapi tunaombea, tukiinua mikono hapa in one spirit, in one accord, huyu shetani ambaye mnamuita COVID, mnamuita corona, dies. Haleluya. In one spirit, in one accord. Chochote ambacho kimeinuka kisiyotokana na Mungu Baba kinaenda na kinakufa. Because Yesu mwenyewe ndiye alisema, nimewapatia nguvu, nimewapatia mamlaka ya kutembelea nyoka na kutembelea inge. Haleluya. Utatembeleaje nyoka? Utatembeleaje inge wakati wewe mwenyewe uko vuguvugu? Haleluya. Because itakuangalia na itacheka, itakuangalia na ikuenjoy. Mmoja akanipa maono juzi. I think I haven't told you that dream. Ya kwamba aliona wameenda mahali na wamekuwa ni kama wamepotea. In fact ni wendi. Wakatembea wakaenda ni kama wamepotea na masista zake, na wameenda wakawa ni kama wanapotezwa. Na wakati walipotezwa kuangalia, naona ati anaona maumbwa nyingi zimekuja zimekimbia, ni kama zinawachase na wasikia waende kabisa, ni kama wapotee. Ndani yake akaniambia, Mom, let me tell you. Nilisikia sasa ikiniuma. I don't know whether she was calling them dogs or fox, but akasema nilikuwa karibu itaniuma. Na nikaanza kutetemeka, nasema in the name of Jesus. No, in the name of sasa anaona hii imekuja, hata akijaribu kuiambia no go, hii bado inakuja. Na wameangaliana nayo sasa, akajua sasa ni kukula. Hii ikiniuma. But ndani yake aliniambia alisikia jambo. Command it. Command it. I command you. Lakini bado imemwangalia. I command you. Bado imemwangalia. Ndiye akarudi sasa akasema basi itaniuma. I command. Akarudi sasa akajua wacha nitasema tu. Wewe itani. Na akaiambia I command you. Na zilikuwa nyingi zimewafuata. Akasema ile kumwambia I command you. Turudisheni kule njia, tuonesheni njia kule tunatakiwa turudi. Anasema I don't know whether we were in a crusade or something, but we were somewhere, all of us somewhere else. But alipozicommand, because ndio zilikuwa zinawakimbiza ili wapotee njia na wasije wakarudi na wasijue kwa kurudi huko kwa hizo Zangu nimebeba. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. So, are you going to command them when you're hot or when you're lukewarm? Eh? Uko vuguvugu. Is either you're hot, ushinde, ama uwe baridi, tukuokoe. Hallelujah. Because mtu aliye baridi asema Mungu siwezi, nifunze, nionyeshe, tuende. Lakini hapa, haleluya, wana wa Israeli kile kilifanya wasisikizwe na Mungu ni kwa sababu ya kukaa hivyo. Hawajui wako wapi, aidha wako na Mungu ama hawako na Mungu. Na wakati ambapo shida inakuja ndio tena wanarudi kwake. Ukame, hakuna mvua, hakuna maji, corona, COVID, sijui nini. Oh Mungu, why? It's because we don't know who we are. Lakini yeye aliye na kifunguo, Bwana asifiwe, haleluya, anasema njooni kwangu, njooni kwangu, niaminini, nitiini, simameni pema, nanyi muende mkishinda. Bwana asifiwe. Ni high time tuache yale yote tumebeba isiyo ya Mungu. Ni high time tuache, tuweke chini hayo. Mafunzo ni mengi, mambo ni mengi, but moyo wako umebeba nini? Moyo wako umeamini nini? Wewe umeamini Mungu vipi? Because imefika wakati ni wewe na yeye. Halo? Ni wewe na yeye. Yeye aliye na hiyo funguo. Maana kuingia mauti ni afungue. Asipofungua hata shida zikinielekeza kwa mauti siingii. Halo? Asipofungua. Maana si yako na funguo ya kufunga na kufungua. Bwana asifiwe. Huyo ambaye mimi nimeamini, huyo ambaye ameniambia wewe ni wangu, njoo kwangu leo, nimekuokoa. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ni wake, mimi nasema hapana. Because this time lazima wewe ujue kama wewe ni wake ama wewe sio wake. Hello? The decision is yours. Praise the name of the Lord. It is high time wewe udecide. Wewe ni haku na mimi ni haku. Utue itua. Because this is not a joke. It comes to a time when it's no longer a joke. Naweza kuja nikupatie bless you, umebarikiwa, barikiwa, ni mothe tũrathimĩtwo mũno na bado uko vuguvugu. Mimi nitapokea, mwingine atapokea, mwingine ataenda tu vile vile. Na ũguo twĩragwo, ĩni wakiregeire harĩa ũraru-inĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuingieni kwa Bwana. Saa ingine tunadeclareanga hapa kujifunga. Watu wengine hawajifungi na tunakuja hapa na tunafungua pamoja. Nimeng'ang'ana huko, mwingine ameng'ang'ana huko. Some of them don't even want to fast. Fasting yako, anza kutafuta hata fast peke yako. Bwana asifiwe. Mtafute uso wake. Kuwa moto ili naye aweze kutenda. Because he's not a son of man that he can lie. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo Revelation amesema nini? Mimi nikumaliza nimemaliza. Ati hapo Revelation alisema nini 3? Rudi tu hapo. Revelation 3 alisema nini? 14 Jeremiah, tafadhali muende msome. Msikie pale palikuwa na kuongea kwa Mungu, naye Jeremiah anaongelesha Mungu. But my point is hakuweza Jeremiah kupenya kwa Mungu because Mungu aliendelea na kumwambia hawa watu. Na unajua ni hatari. Imagine Mungu ambaye mnaitanishwa na jina lake, sasa asemi watu wangu. Hapo hiyo Jeremiah muende mconcentrate vizuri. Na hamna time hapa. Na ndio sitaki sana kuconcentrate. It's a bit long. But kuna mahali anasema hawa watu. Can you imagine Mungu ambaye badala ya kusema watu wangu, this time anasema hawa watu. It means hata amewaondokea andũ aya. Haleluya. Ndarauga andũ akwa, andũ aya. It is sad. It is painful. Bwana asifiwe. Tuweni moto. Haleluya. Tuweni moto. Kaĩ tũtangĩhiũha. Bwana asifiwe. Kila mtu, ili wakati ambapo tutakutana 2 or 3 gathered in his name. Not 2 or 3, one warm, one cold, one warm, lukewarm. Then we are meeting here, we are saying, hey, hallelujah.
Najua matendo yako, eh? 3, hiyo tu 3.
Kwa nimesoma 18.
Ulikuwa umesoma 18? Huko umesoma.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Ehe. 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 Ehe.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi.
Ehe. Ehe.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Halo? Tumesikia vile amesema. Haya, tazama na weko hapo nako ndire na mic na wanĩrĩre.
Tondũ ũcio ngũgũtaara atĩrĩ, atĩ ũgũre thahabu kũrĩ niĩ, ũrĩa mũtherie na mwaki, nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo ĩrĩa njerũ,
Ehe. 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 Nĩguo ũtonge. No kũrĩ o nĩkuo tũragũra. Kũrĩ Ngai. Ehe.
na ũgũre nguo iria njerũ, nĩguo wĩhumbe, thoni ciaku cia gũikara njaga itige kuonekana, na ũgũre mũthaiga wa maitho, wĩhake maitho, nĩguo wonage.
Ehe. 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 Halo? Bwana asifiwe. Tumeshika vile anasema. Praise the name of the Lord. Ati nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea. Kwa hivyo tunakemewa kwa sababu amefanya nini? Na anaturudisha kwa Bwana asifiwe. Because anajua as long as hajaturudisha kwake, tuko katika hatari. Hello. So long as hajaturudisha kwake, tuko katika hatari. Haleluya. Na anasema nini? Hapo tu ndio nilikuwa nataka kumalizia. Tazama nasimama, hapana. 18. Macho, wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Bwana asifiwe. Mimi nitamalizia hapo. Tutubu. Tusiwe vuguvugu, tukue moto. Hivyo ndio Bwana anataka. Baba anataka kutukuzisha jina lake. Na atatukuzisha jina lake kupitia kina nani? He requires you and I. So tuendeni tukitubu kutoka siku ya leo. Chochote unaona ni makosa, tubu. Na Bwana nawabariki. Na watendee. Hakika tukienda kutubu, tusafishwe na tuondolewe uvuguvugu. Tuwe moto. In the mighty name of Jesus Christ. May God bless you all.